Vijana wengi kwanza tunakuwa hatujiamini kama tunaweza, ni kwa sababu pengine ya umri, tunajiona kwamba aidha bado wadogo, tunasubiri labda tutakapozeeka, lakini tunashindwa kuelewa kwamba kiongozi mzuri wa baadaye anaanzia akiwa kijana. Kwa hiyo kama kijana unatakiwa kuanza kujitengeneza chini ukiwa na umri mdogo, ili hata hapo baadaye uweze kuwa kiongozi mzuri. Kwa sababu tunaamini hata Mwalimu Nyerere alisaidia Tanzania tukapata uhuru akiwa kijana mdogo sana, na ndio maana aliendelea kufanya mambo makubwa hata alivyokuwa mtu mzima, na mpaka leo tunamuenzi na tuna cherish yale aliyowahi kuyafanya. Lakini kingine ni nidhamu. Vijana tunatakiwa tuwe na nidhamu. Ukishakuwa na nidhamu unaweza kuwa mtu yoyote yule ambaye wewe unataka kuwa tu. Kikubwa ni kwamba uwe na nia, uwe na hali na uwe na utayari. Maana unaweza ukataka kuwa kiongozi, lakini je, unataka kuwa kiongozi kwa sababu watu ni viongozi? Unataka kuwa kiongozi kwa sababu kuna kitu gani fulani, yani kitu gani ambacho wewe kinakushawishi kuwa kiongozi? Ninawashauri pia hata vijana wengine ambao wako tayari wasisite. Miaka ya zamani tulikuwa tunaamini kwamba ili uweze kuwa mgombea uwe na pesa nyingi sana. Ukiwa na pesa nyingi nini maana yake? Ina maana uweze kuwahonga watu, uweze kuwapatia, yani uweze kutafuta madaraka ambayo hustahili ila kwa sababu ya pesa yako. Lakini kwa uongozi tuliokuwa nao sasa hivi, mimi naamini kwamba kwanza tuna CCM mpya ambayo inampa nafasi kila mwanachama, kila mwananchi na kila kijana kuweza kuwa vile ambavyo anataka, hasa kwenye upande wa siasa.
Unafikiri ni kwa namna gani sasa vijana wengi wanajua kwamba uongozi ni wa wazee, ukilinganisha na hapo awali kwamba ngazi nyingi walikuwa wanashikilia watu ambao ni wa umri wa juu. Sasa kwa sasa hivi unafikiri huo mtazamo ama hiyo changamoto imetoka kwa vijana
Changamoto ya
ya kuamini kwamba uongozi ni kwa watu wazima tu?
mimi binafsi siamini kwamba uongozi ni kwa watu wazima, kwa sababu huyo huyo mtu mzima wa leo alikuwa ni kijana wa zamani ambaye aliyafanya mazuri mpaka leo tunamuona kwamba ni kiongozi mzuri. Mathalani Rais Magufuli au hata Rais Kikwete, sawa, alikuwa ni kijana mzuri na ndio maana akaja kuwa mzee mzuri. Hata Rais Magufuli alikuwa kijana mzuri na ndio maana akaja kuwa mzee mzuri, hasa katika nyanja ya uongozi. Kitu ambacho mimi bado ningesisitiza ni heshima na utayari, na vile vile wao wenyewe kujiongeza. Maana rais anapokupa, au sio tu rais, hata wananchi wanapokupa ridhaa ya wewe kuwatumikia, unatakiwa wewe mwenyewe kwanza kujiongeza. Nje ya kuwa mbunge, unatakiwa uende extra mile, ujue ni kitu gani ambacho unaweza ukawafanyia wananchi. Au licha ya kuwa wewe ni mkuu wa wilaya au wewe ni mkuu wa mkoa au wewe hata ni diwani, kuna vitu ambavyo unatakiwa kujiongeza. Au hata pengine labda unapopata au unapoaminiwa usivunje ile imani ambayo unapewa. Mathalani labda wewe leo unaaminiwa na wananchi hawa, unafikia yani kupitia uongozi uliokuwa nao unaanza kuwanyanyasa watu kupitia uongozi uliokuwa nao, yani wewe badala ya kuwa mrekebishaji, wewe ndio unakuwa mharibifu wa kwanza. Kwa hiyo na mimi bado nitalenga vitu vyote, lakini tutazungumza vitu vingi, lakini nitavirudisha kwenye heshima.